Hujambo na karibu katika neno la leo. Ni mchungaji Mutuka nikija kwako na neno la leo, baada ya kushiriki na wewe kuhusiana na rasilimali ama mali ya asilia na mali ya kiroho na hata athari za mali kuongezeka katika moyo wa mwanadamu. Niruhusu leo hii basi nizungumze kuhusu kutoa. Ni mojawapo ya mada ambayo imekuwa na mijadala mingi zaidi, lakini niruhusu kuleta dimension tofauti za utoaji katika neno la Mungu, na itakuwa ya baraka, maana kila bahari yenye maji safi lazima ina inlet na outlet. Baada ya kuzungumzia kuhusu mali na tukaanza kuona mali ambayo Mungu alimwachia mwanadamu, tukaangalia kwanza za nne za asilia na tukaangalia pia dimension ya mali ya kiroho, utajiri wa kiroho ambaye ni zaidi ya fedha na dhahabu na vitu hivyo vyote, na pia tukaangalia athari ya kuongezeka kwa mali katika moyo wa mwanadamu. Niruhusu leo tushiriki kuhusu kutoa. Unaposoma neno la Mungu katika kitabu cha Malaki 1 kuanzia sura ya 6 hadi 8, kwa muda wako utasoma ya kwamba anazungumza, imempasa mwana kumheshimu baba na hata mjakazi bwana wake. Alafu anauliza, ikiwa mimi ni baba, iwapi heshima yangu? Na anaendelea pale chini, na kama mimi ni bwana wenu, iwapo hofu yangu ama kicho changu? Na ukisoma katika Luka 12 mstari wa 32 inasema, msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka, jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipo karibia mwivi wala nondo aharibu, kwa kuwa hazina yenu ilipo ndipo itakapokuwa na mioyo yenu. Anatuelezea kwamba mahali ambapo hazina yako ipo ndio moyo wako upo. Na nataka kuanzia hapa. Unafaa kuelewa tunapozungumzia utoaji, tunazungumzia kuhusu uangalizi ama stewardship. Hauna chochote hapa ulimwenguni, upako ulionao, mali ulionayo, watoto ulionao, rasilimali ulionayo, yote ni ya Mungu. Wewe ni mwangalizi tu. Anasema katika Zaburi, vyote vijazavyo ulimwengu ni mali ya Bwana. Kwa hivyo unafaa kujua tunapokuongelea kutoa, ni utoaji tu una sustain rasilimali ambazo uko nazo. Kwa hivyo unafaa kujua utoaji ni kuhusiana na uangalizi, utoaji ni kuhusiana na upendo, utoaji ni kuhusiana na uaminifu, utoaji ni kuhusiana na kutii. Na mtu akasema faithfulness is fruitfulness. Wakati unajifunza tabia ya uaminifu kama mwangalizi, basi unaongezeka katika kuwekewa matunda. Tukasema wakati ule mwingine kitabu cha Luka 16 anasema ikiwa haujakuwa mwaminifu kwa mali ya asilia, ni nani atakuthamini na rasilimali ama utajiri wa kweli? Na tuliangalia last time utajiri wa kweli ni vitu kama haki, vitu kama hekima, vitu kama amani, vitu kama furaha. Ni zaidi ya dhahabu, zaidi ya fedha. Na nataka ufahamu, Malaki anauliza iwapi heshima yangu kama mimi ni baba? Na unafaa kuelewa kuna dimension ya heshima ambayo humfunza mtu kutoa. Na ikimfunza kutoa, hatoi tu chochote, inaangalia uthamana. Ni thamana ipi unatoa? Kitu unachotoa unamtolea nani? Na unatoa nini? Kwa hivyo ni heshima inakufunza kutoa, na ikitoa inaangalia uthamana ya kile unachokitoa. Ndio anawauliza kama mimi ni baba, iwapi heshima yangu? Wanashangaa, anawaeleza makuhani. Na sisi leo ndio makuhani wa siku ya leo. Revelation anatuambia kwamba ametufanya kuwa makuhani na wafalme. Na Mungu anatuuliza iwapi heshima yangu? Unapomtolea Mungu hiyo heshima unaonesha. Na tukasema pia ya kwamba heshima inahitaji kudhihirishwa, si ya kusema tu kwa mdomo na kupenda na kuheshimu, na vitu unavyofanya havionyeshi heshima. So honor is to be expressed, ni ya kudhihirishwa. Na anauliza kama mimi ni baba, iwapi heshima yangu? Alafu Luka anatuambia tuziuze vitu vyote. Alafu anasema tukatoe sadaka, tujiwekee hazina, tujinu katika mifuko isiyochakaa.
Na tujiwekee hazina mbinguni, mahali ambapo nondo hawezi fika, wevi wa hawawezi wakafika. Nataka uelewe ya kwamba mara nyingi tunapozungumzia kutoa, watu wanawazia tu kuhusu fedha. Sio fedha peke yake, kuna vitu zaidi ambayo Luka 16 anasema ni nani anaweza kuthamini na utajiri wa kweli. Kama na pesa tu na mali ya ulimwengu huu hauwezi ukaaminika, nani atakuthamini na utajiri wa kweli? Na nataka nikueleze ya kwamba unafaa kuelewa Mungu wetu ni Mungu wa kanuni. Yeye sio mganga, ni Mungu wa kanuni. Unafuata kanuni zake, vitu vinafanyika. Unaenenda na kanuni zake, vitu zinafanyika. Kumbuka tulisema last time, spiritual riches ina misingi miwili. Ya kwanza ni our identity katika Kristo. Kuna utajiri unapata kwa sababu ya identity yako katika Mungu. Na dimension ya pili ni katika kutii, our obedience. Ni hivyo tulisema. Kwa hivyo unafaa kuelewa Mungu ni Mungu wa kanuni, na usipofuata kanuni zake usije ukadanganywa na mtu yoyote, hakuna kitu kitafanyika. Na mambo haya nakueleza yaingie katika moyo wako. Na kila mara tumezungumzia kutoa, watu wamefikiria kuhusiana na fungu la kumi peke yake, na wamekuwa pia na mijadala kuhusiana na fungu la kumi. Nataka nikueleze leo hii, kabla sijaanza kupatia dimension zingine nyingi za utoaji katika Biblia, niruhusu nikwambie kwamba tithing ama fungu la kumi ni mojawapo ya utoaji wa sehemu wa chini sana. Mtu akasema ni kindergarten ya utoaji, ni utoaji katika nursery stage. Kwa hivyo kama hata hujaanza kutoa fungu la kumi, kutoa kwingine huku kote sijui kama utaweza, maana fungu la kumi ni kindergarten stage. Naomba nikomee hapo kwa sasa, alafu jiunge nami ninapoendelea nikuletea dimension hizo zingine za utoaji katika Biblia. Maana ni katika kutoa, tumesoma katika Luka, anasema ya kwamba tutajifanyia mifuko isiyochakaa na tutajiwekea hazina mahali ambapo nondo na wevi hawawezi wakafika. Ni Mchungaji Mutuka, kaa ange, kaa pale tunapoandamana pamoja katika neno la Mungu. Bwana wa amani akubariki na akusaidie neema ya kutoa kwa jina la Yesu. Amina.